Hey, Mama Mishi, ulikosa mambo mazuri. Yaani harusi ilikuwa ni kubwa, tulikula, tulikunywa, yaani tulijigaragaza. Mambo yalikuwa ni mazuri. Hizo nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa, sijawahi kuhudhuria harusi ya kifalme kama ile. Jamani, walikuja watu wengi, matajiri. Yaani kwa kweli Mama Tanya amempeleka mtoto wake mahali ambapo ni pazuri, salama. Hivi nikuulize wewe Rebeka, umetoka huko nyumbani kwako uliko kutoka, yaani umekuja hapa kuweza kuja kunipigia kelele eti ni harusi nzuri? Nilikwambia uje unihadisie harusi nzuri. Hata mimi huko mbinguni nitafanyiwa harusi kubwa, kwa sababu nimekuwa na moyo mweupe, sina moyo wa unafiki. Sikiliza nikwambie Rebeka, dada yangu, hujanijua vizuri. Sihudhurie harusi ya mtu na wala waendelee na maisha yao. Wameshapata matajiri, acha sisi tukae na maisha yetu ambayo tumeyazoea. Unauza watoto kwa matajiri, halafu unaanza kuja kuniambia harusi nzuri. Vinyongo sio vizuri, Mama Mishi. Tambua kwamba yule Tanya anaweza kutusaidia mimi na wewe. Sisi ni mashangazi zake, hawezi kukataa hilo. Leo na kesho umepitia changamoto, Mama Mishi, unategemea ni nani ambaye atakaye kusaidia? Mama Mishi, angalia huu mtaa mzima hakuna mtu anayekupenda. Nikwambie tu ukweli, ndugu yangu, ni muda wa kukaa kama familia. Sasa hivi angalau tuna mtetezi. Hivyo nafikiri yule Johni anaweza kusikia mashangazi wa Tanya wamepata shida akatuacha kweli? Hawezi. Wacha nikwambie Rebeka, dada yangu, waniache hapo tena, hata wakiamua wanikanyage waniteme mate, nitakufa mimi peke yangu. Hata wewe ukiamua pia uondoke, siko tayari hata kidogo, siko tayari hata kidogo. Ngoja nikwambie, kama unafikiri eti mimi nitakwenda kupiga magoti kwa sababu huyo Tanya ameolewa kwa matajiri, Yesu, hujanijua vizuri. Sio mimi Mama Mishi eti nikakae pale napiga magoti. Aende na aniache hapo, wala hata sitojali. Hata mimi pia nimeshachoka, kwa sababu naona unapigana vita vya bure tu ambavyo havina maana. Yule mama alikufanyia kitu gani? Sisi ndo tulienda kumchokoza, lakini sio yeye. Haya, kama unaona hicho unachokifanya ni sawa, wacha mimi niende nyumbani kwangu nikakae na wanangu tuweze kuendelea na maisha yetu. Nenda tena na ukumbuke kuambia ile siri ambayo umeficha kabla sijaisema, manake mdomo naona unaniwasha.
Unajua nilifanya makosa sana kuweza kuwa na mtoto na wewe. Yaani umekuwa kila wakati unakuwa unanisumbua. Sikiliza nikwambie, yule mtoto hataki kurudi nyumbani kwako. Anataka kuendelea kuishi na sisi. Na nikwambie tu, kama unamnyanyasa mke wangu ukijua kwamba hapati ujauzito, nikwambie tu, nenda kakae mahali ulie, kwa sababu hilo swala halitokuwepo tena kwa Mr. Liam. Kama una akili unaweza kufikiria na kutambua. Na huyo mtoto ni mtoto wangu, naweza kuamua na kufanya chochote ninachokitaka.
Asiyejua kwamba yule mwanao nani jamani, mbona nipigia kelele jamani? Mimi nimekuja hapa kwa mambo mengine. Kama umemchukua mtoto mamake umtunzi, mimi naishije jamani Liam? Wewe unakula, mtoto anakula, mnajigaragaza. Mimi kule naishi maisha magumu. Nisaidie basi hata hela mtaji jamani, nikafanya biashara huko, nijibarague. Unajua, sikiza nikwambie Liam, mimi na wewe tungeweza kumlea mtoto wetu. Wacha kukaa na huyo mwanamke, anakuendesha endesha tu jamani. We uoni kwani hilo? Kwani usiachane naye? Tumlee mwenetu mimi na wewe. Mimi na wewe ndo baba na mama wa ule mtoto, sio yule kigagula mbichi. Jamani, nini tena jamani, mbona kunitia?
Funga mdomo wako takataka mkubwa wewe. Unamwita kigogula mbichi mtu anayekulelea mtoto wako. Anahangaika na mtoto wako kutwa kucha kuweza kuzunguka kuweza kupata shule ya msingi. Sio wewe uliyekuwa umekaa na mtoto wako unamfundisha upuuzi. Sikiliza nikwambie Nana, mimi kuzaa na wewe haijamaanisha kwamba kila wakati uweze kuja kuitukana familia yangu. Huyu mwanamke unayemtukana ndiye mwanamke anayekulelea vema mtoto wako. Tena ukinyanyua mdomo wako na kumtukana mke wangu, naweza nikasahau wewe ni mama wa mtoto wangu, nikakucharaza mpaka ilo wigi ulilovaa likavalika mguuni badala ya kichwani.
Sasa ndo unipige? Unipige? Kwani ulikuwa huwezi kunionya jamani mpaka unipige? Sikiliza nikwambie Liam, unawezaje kumpiga mama ambaye amekuzalia mtoto wako hivyo? Unataka niongee mengine? Wakati mwingine sanamu tu umeliweka ndani. Liam, mimi ni mama wa mtoto wako, inabidi unitunze.
Nimekupa heshima kuitwa baba. Watu wangekuwa wanakuita mgumba sasa hivi, wangekuwa wanakuona kama una tatizo, lakini mimi nimekupa heshima kuitwa baba. Mbona unithamini jamani? Kuna nini ambacho kinachoendelea? Liam, nipe thamani yangu.
Naomba uondoke hapa sasa hivi. Mama wa mwanangu asiyekuwa na nidhamu, asiyekuwa na adabu. Siku ukiwa na heshima utakuja kwangu na kuongea lugha ambazo zinazokustahili wewe. Na Nana, ninavyokujua wewe ni mtu tu. Ningeweza kutamka maneno ya ajabu, lakini kwa heshima ya mtoto wangu nitahifadhi hayo maneno. Naomba uondoke sasa hivi, na hii nyumba uione kama kituo cha polisi. Ukiwa una shida utapitia kwa mke wangu kipenzi Mena na kumwambia, sio kuja kwangu moja kwa moja. Mwanangu, mimi nimefurahi. Siku ya leo imekuwa ni siku muhimu sana kwako, na mimi na mama yako tumefurahi kuweza kuwepo hapa na kuweza kukupongeza. Haya ndo mambo niliyokuwa nayataka. Mimi na wewe ugomvi wetu mkubwa ulikuwa uko hapa, lakini sasa hivi unaona ni namna gani ambavyo umemfurahisha baba yako na umekuwa mtoto mwema, umeweza kuiweka hata nafsi yangu ikaweza kufurahia. Lara, mimi na wewe hatukuwa marafiki hapo katikati, lakini nataka nirudishe ule urafiki wa awali wa baba na mtoto wake.
Baba, mimi nikushukuru tu kwa kuweza kunitia moyo. Najua hata mimi hapo katikati nilikukosea sana baba, na niombe msamaha kwa hayo. Nilikengeuka tu baba yangu, lakini pia nashukuru kwa kuto kunichoka na wewe na mama kuamua tena kuweza kunirudisha chuo. Na matunda haya niliyoyapata ni matunda ambayo mmetengeneza wewe na mama yangu. Baba, kiukweli mimi nimefarijika sana kuwaona tena tena mkiwa hai na wenye furaha. Mwanangu, hata mimi mama yako nimefurahi. Nimefurahi kwa kile ambacho nimekikuta. Nimefurahi hata unaona namna ambavyo watu walivyokuwa wanakushangilia ulivyopatiwa zawadi kama mwanafunzi bora. Natamani kama tokea mwanzoni ningekuleta huku, kwa sababu akili yako ilifunguka ukafanya yale ambayo tunayoyataka sisi wazazi wako. Lara, mimi nitakuwepo pamoja na baba yako kuweza kukusapoti katika safari yako yoyote utakayotaka katika maisha yako, kwa sababu wewe ni binti yetu wa pekee ambaye tunakupenda sana. Nashukuru kwa hilo wazazi wangu, nawapenda sana na ninawaombea muendelee kuwa pamoja mkiwa mnaendelea kuyaona mafanikio yangu. Kwa kweli nimefarijika sana. Mwanzoni niliona kama vile nashindwa, lakini mama, baadaye nilipata rafiki ambaye naye aliweza kunivusha. Rafiki yangu niliyowatambulisha kwenu ni mtu ambaye amenisaidia sana mama mpaka hapa nilipofika, na kwa kweli nitakuwa na furaha sana iwapo nikimwona nyumbani kwetu Tanzania akija kutusalimu. Sikiliza nikwambie, leo sijaja kufanya mchezo. Nataka mniambie ni siri gani ambayo wewe na mama yangu mliokuwa nayo mnaificha, ambayo mimi sipaswi kuijua mimi na mdogo wangu. Na kama usiposema, unajua nimeweka ile silaha ambayo unaendaga kuinda nayo wanyamapori. Nitapeleka vithibitisho vyote na utaona kama utakao utoke gerezani. La sivyo, niambie nikuache na shughuli zako, kwa sababu hata mimi pia nimekuwa nikikufichia siri yako kwa miaka mingi.
Kwa hiyo sasa umeamua kuweza kuniweka, yaani umeanza kunivua nguo eti kwa sababu ya siri ya mama yako. Siri ya mama yako yule si alikuwa ni kahaba tu, alikuwa anajiuza. Na huyo mtoto hata wewe mwenyewe alivyokupata ni ulikuwa ni mtoto wa mzee mwingine, akaweza kumpatia kumbambikia baba yako. Ndio maana baba yako akakulea wewe. Yule mtoto yule wa kiume ndio mtoto ambaye halali wa huyo baba yako ambaye ulikuwa unakaa naye na kusema baba baba. Na hiyo ndo siri ambayo nilikuwa nasema, haya niache na wanyamapori wangu.
Unasema nini Fise? Eti kwamba Fise, natumai hicho ambacho unachokisema sio kitu cha ukweli. Mama yangu alikuwa anajiuza, ndipo aliponipata mimi Nandi. Inawezekanaje? Mama yangu Rebeka ndo aliyekuwa anajiuza? Na wewe ulijuaje kwamba mama yangu alikuwa anajiuza?
Sikiliza nikuambie Vise, usiniletee mchezo kabisa kabisa. Kama unasema uongo nitaenda polisi sasa hivi.
Hiyo nguvu unayopata ya kunipigia kelele hapo, si uende ukamuulize mama yako kama mimi nimesema uongo. Mama yako na mimi nilikuwa nanunuaga kipindi hicho nikiwa kijana, nanunua na pamua pamua. Baadaye nilivyokuja kwa nilivyomuona sasa siku hiyo anakuja kwangu analialia, nikamuuliza una shida gani? Akaniambia sasa ni mjamzito. Nikaamua kuachana naye. Lakini huyo mimba ilikuwa ni ya mzee mmoja vile. Nikaamua kumfichia siri, nisimwambie yule baba yako. Mpaka baba yako akafa akaingia kaburini na hajui hata hiyo siri yenyewe. Sasa wewe baba yako anaweza akawepo huko. Anaweza kuwa yule mzee sasa hivi ni mjinga, muomba omba tu huko.